How will Kenya become a Singapore wakati our education system, mtoto wa China wa grade 6 anafundishwa mambo ya parts of a car? This is the accelerator. This is the brakes. This is the clutch. Mtoto wa grade 6 wa China na mtoto wa grade 6 wa Kenya anafundishwa the body parts of a locust.
Head, abdomen and thorax. Ile of an insect.
The head, the abdomen, the legs.
Abdomen and
Hii body parts of a locust itakusaidia nini katika maisha?
I love the tallest river and the
So I'm just saying our priorities are wrong. Very wrong.
Yeah.
Very, very wrong.
Yeah. That is true.
Bwana, ukitaka kusaidia Wakenya wako chini at the bottom of the pyramid, weka pesa kwa manufacturing. Watu watoke Nairobi warudi Kakamega. Watu watoke Nairobi warudi kule Kisumu, Kicomi ikifunguliwa. Unajua ukifungua kitu kama Kicomi ilikuanga hiyo mashini iko tu hapo ilioza. Ukifungua Kicomi umerudisha farmers kwa mashamba. Eh? Wapande pamba. Wakipanda hiyo pamba, wana supply hiyo pamba kwa ginnery. Ginnery ya kutengeneza nini? Ya kuprocess. So you have, yani millions of farmers are earning. Wale watu wanafanya kwa ginnery are earning. Umetoa watu Nairobi wamerudi Kisumu. Unaona? Ukienda hizi struggling sugar companies in Western region, ukienda uzirevive, bwana, unatoa watu Nairobi unarudisha nyumbani.
Yeah, kweli.
Yeah. That is our priority, not houses.
Yeah. Not houses.
Houses are secondary priority for us.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na mtu kama mimi ambaye anatoka Western, I don't need a house in Nairobi. Yeah. Hata hapa Nairobi naweza ishi kwa matope, but nataka kule nyumbani nijenge nyumba mzuri.
Kukuwa na nyumba mzuri. Taka mansionette fulani hapo, ukirudi nyumbani unasikia.
Yeah.
Na hii SHA unaiona namna gani?
SHA.
Ni kitu ambayo unaona ni kama iko na future ama?
SHA nimesema kuanzia mwanzo na nitarudia kusema SHA mimi nimeishi kusema kwamba SHA is like a, SHA ni kama Betika. There's no difference. SHA is a betting firm disguised as an insurance cover, a health insurance. It is not an health insurance cover. It is a betting firm. Do you know why I'm calling it a betting firm?
Yeah, why?
Tuko hapa, tunaweza kuwa tuko hapa for example watu watano, wote tumelipa SHA.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Tuende hospitalini wote.
Uh-huh.
Itakataa kusaidia watatu, isaidie wawili ama mmoja. So that is how a betting firm behaves. A betting firm, not everybody wins.
Not everybody wins.
Everybody puts in money.
But the house always win.
There must be a winner.
Yeah.
So SHA is a betting firm. And it was designed to be a betting firm. Yeah, it is not a health insurance cover. It's not. Enda, toka hapa enda Kenyatta sahi, National Hospital.
Uh-huh.
Utapata watu in the corridors wamejaa kwa ile laini ya kuingia pale kwa hiyo nini ya SHA.
Mm-hmm.
Utapata watu wamepanga hapo. Wamepanga hapo laini, eh? Na kila mtu akienda akifika kwa hiyo stall ya SHA, mmoja anatoka anasema nimesucceed. Next anasema imekataa. Next anasema imekataa. Imekataa. So hawa watu ambao wamepanga laini hawajui kwamba hiyo ni betting firm. Na sio lazima kila mtu ashinde. What we need, mtu akichukua serikali next, Ruto akiondolewa 2027, we need a comprehensive insurance cover for Kenyans to work for every Kenyan. As long as umeregister, you have subscribed, it must help you. It must not behave like a betting firm. So that tukienda na wewe, inasaidia wewe, mimi yangu imekataa. Unaona? Wewe umeshinda.
Well, you have had a good day.
Mimi yangu imechomeka. So mimi bado nasema haikuwa na haja ya kutoa NHIF. Ilikuwa tu NHIF ilikuwa ndio ilikuwa na makosa. Tena kulikuwa na wizi mingi katika NHIF. We needed to spend only 700 million to reform NHIF, seal the loopholes and expand it. We needed to spend only 700 million. But tukatumia 104 billion
To revamp a system.
To bring another system ambayo inaitwa SHA, ambayo companies ambazo zina manage ni companies belonging to the who is who in this country. Yeah, so SHA is not working for Kenyans well.
It was 104 billion. Oh, that was the servers or what does the entire, all that goes to a software, or there's also a mixture of software and hardware?
Walituambia ati 104 billion ilitumika to procure the system that is managing SHA.
104 billion is a lot.
That is what they said. The system costed us 104 billion Kenya shillings. Yet we needed only 700 million to reform NHIF.
Sad state of affair.
Hey. So this is we can call it a bandit economy. Kenya is a bandit economy, an economy of wheeler dealers, starting with the president himself. When you have a president in power who wants to cut deals, then you have a problem.
A big one indeed.
When you have a president who is so much business oriented, uko na shida. You must have a president ambaye who has that passion of serving, not doing business. Mkuwe na president. Okay, mimi ile kitu nasema, naambia Wakenya, and I repeat every day, we shall not get a saint to be a president in Kenya. Nobody is a saint.
True.
Nobody. Nobody. But at least what I know, there will never be any other worse person than Ruto. We cannot have another worse person. Hata kwa wale ambao ninaona akina Sifuna, akina Kalonzo, akina nani, none of them can be worse than Ruto. None. I know we shall not get a saint, but we cannot have another worse person than Ruto. I can't see any other. Sioni mwingine.
So now, Kiberenge, as we are finalizing, we just wish you to just give us a parting shot on the current happenings, for sure.
My parting shot, what I want to say, I want to say that this country where we are right now, tuko mahali mbaya. And na serikali ambayo tuko naye saa hii, they keep on telling us our economy is doing well, we have stabilized, inflation has gone down, blah, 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 blah. Hizo vitu ambazo unatumia kupima uchumi pale juu, huwezi tumia kupima uchumi hapa Kenya. Unajua kuna ile kitu naita macroeconomics ambayo ni ya pale juu na micro ambayo ni ya chini. When do you want to measure the growth of an economy, you must measure using purchasing power.
That's the economic indicator. Yeah.
Yes. Ule mtu ambaye wa chini ako na uwezo wa kununua. That should be the measurement.
That you mean disposable income?
Yes, disposable income, exactly. Huwezi tumia Nairobi Security Exchange kupima growth of economy. Huwezi tumia uwezo wa George Ruto kununua matatu na kuweka kwa barabara, unafikiri hiyo ni growth ya economy ya Kenya. You cannot use such things. So what I'm telling Kenyans is that let us brace ourselves for suffering for 13 months. I can't Sitaki kupatia Mkenya any hope, false hope ya uongo kwamba vitu zita change.
Yeah, you don't want to overpromise.
Things will be worse in the next 13 months.
It might even get worse.
Hii miezi 13 tunabaki nayo, things will be worse. They will not change. Mimi sitaki kudanganya mtu.
Is it not possible for them to maybe now ease in so that they can be able to get these votes?
Sorry?
They cannot ease in things for the common person in order for them to get the votes.
They will not. They won't. They won't. They won't.
The previous regime have done that.
They won't because I am sure very many people in this government have realized that Ruto will be losing. And many are making a kill before they go.
Probably even himself, he knows that.
Even himself anaweza kuwa anajua hapa ni hatari. So many of them are trying to make a kill. Ukiona watu wana loot mabilioni kuweka kwa manyumba.
They know that the financial system somehow is going to collapse.
Yeah, so and in the next few months utaona mass exodus from UDA to the opposition. You will see it is coming. A lot of governors saizi wana pretend kusupport Ruto because wanakuwa threatened na files.
Okay, wanaambiwa we support ama tufungue.
Wewe unakumbuka wewe unajua kuna faili yako. Ottichilo, unajua wewe kuna faili yako ile ile ulinunua Christmas tree na 5 million. Unakumbuka? So inabidi Ottichilo aseme two term. So but in the next few months utaona mass exodus.
Tunasema sasa iliwe liwalo.
Vile tu Irungu Kang'ata amefanya hivyo. Irungu Kang'ata ameangalia, ameconsider, akachoka kuvumilia. Akasema wacha mi niende mapema. So they'll be massive.
Hauoni kama ni opportunist labda? Sasa hii hata si ati ni kama ni jamaa anajaribu tu kudandia dandia tu, eh?
Yeah, mwingine ni maopportunist wanajaribu kudandia. Watu kama kina Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata mostly anakuanga political opportunist. Anaangalianga upepo inaenda wapi. So unaona anaomba Sifuna, anaomba Sifuna akutane na Gachagua.
Alafu ana align.
Kwa sababu anataka, he desires to work with Sifuna, but at the same time hataki kuwa enemy na Gachagua. So anaomba wakutane for his benefit. Yeah.
Hizo ndio hesabu anapiga huyu jamaa.
Hizo ndio hesabu anapiga.
Na unajua mimi nilikuwa naona kijana tu mtanashati ule anakaa wakili ambao kichwa iko sawa.
Yeah.
Anaanza kufanya siasa kama hizi, unajua inatuvunja moyo saa zingine kama vijana.
Yeah. Exactly, yeah.
So Kiberenge, imekuwa muda mzuri na natamani kuwa tutaweza kukua na hii kutoka muda hadi nyingine kuweza kuchanganua mambo ya siasa. Na tunajua tuweza na inapofika hata wakati huu wa election sasa tutakuwa tunaifanya karibu kila siku ili tuweze kuhakikisha kuwa tunaweza kuwapa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ili zile machanganuzi ambayo yanakuja kwa mpigo tena sana. Yeah, so members of the public, that has been a great conversation. Here is Kiberenge, the man, and Kiberenge, the man who always represent the truth and give his analysis in a manner that